Nimemtembelea afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally kuzungumza naye masuala mbalimbali ya klabu hii hususani kuelekea mchezo wao wa kirafiki siku ya Jumamosi dhidi ya Al Hilal Omdurman ya kule nchini Sudan. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Omari. Karibu sana, naamini utafurahia sana mahojiano haya. Mashine ya kuongea, semaji, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa sana.
Ahmed, kabla ya kuanza kuzungumza mambo mengine, natamani nifahamu wewe ni mmoja ambao sasa hivi ya maafisa habari ambao wana trendi na vitu vingi, lakini pia watu wengi wakifurahia namna ambavyo umekuwa ukizungumza na vile vichagizo vyako. Hivi unapokwenda kuzungumza na vyombo vya habari, huwaga unapanga maneno ya kuzungumza ama yanakujaga tu ile automatic?
Ndio maana ya mashine sasa. Mashine vitu vinakuja automatic kwa sababu viko vingi na vinazalishwa. Mashine ni mtambo wa kuzalisha kitu. Sasa mashine ya kuongea maana yake ni mtambo wa kuzalisha maneno. Kwa hiyo huwa siandai, yanakuja tu sababu kila ninapofungua mdomo kuna neno jipya linazalishwa.
Unajisikiaje kuona namna ambavyo watu wanakuzungumzia kutokana na hiki ambacho umekuwa kazi yako ambayo umekuwa ukiifanya inaonekana kuwa kazi nzuri sana kwa watu?
Kwanza namshukuru Mungu, hiyo ni neema hiyo. Ni neema hiyo Mwenyezi Mungu ameniruzuku na ni riziki vile vile Mwenyezi Mungu amenipa kuona ya kwamba ninachokifanya watu wanakifurahia, watu wanakirudia. Kwa hiyo si kila mtu anaweza akasema kitu alafu watu wakakifurahia kwa kiwango ambacho mimi inakuwa. Maana yake ni kwamba Mungu amenichagua. Kwa hiyo kubwa ni kumshukuru Mungu, lakini najisikia faraja kuona kumbe nina uwezo wa kufanya vitu vizuri na jamii ikafurahi namna hiyo. Na hiyo maana yake ni kwamba natakiwa kuendelea kufanya kazi nzuri kwa ajili ya kuwavutia watu. Kazi ya usemaji ni kutoa taarifa, lakini wakati mwingine kuwafurahisha watu kupitia maneno yako, ili mradi watu wasikae nyonde nyonde.
Na unapomsifia mchezaji yale zile sifa na zenyewe waga zinakuja tu.
Ya, kuna ambazo napanga na kuna ambazo zinakuja tu kulingana na aina ya mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo vyote vinafanya kazi, kupanga na kuja, na kuna vingine huwaga vinaibukaga tu hapo hapo. Kwa mfano kama Joshua Mutale SGR, huyo nilipanga nitasema hivyo tangu wakati wa tetesi. Lakini kwa mfano striker refu kwa goli ilikuja hapo hapo tu, yes, automatic. Mchezaji wa kupatwa kwa jua Ateba ilikuja hapo hapo tu. Kwa hiyo kuna vitu vinakujaga tu hapo hapo. Kwa hiyo mfano hata ubaya ubwela, ubaya ubwela na yenyewe ilikuja tu hapo hapo kwenye interview, baadaye ndio ikawa kauli mbiu pendwa ya wanasimba.
Na wachezaji bila shaka huwa wanaona hizi sifa ambazo umekuwa ukiwapa, wanakuambia nini?
Ya, wanaona wanafurahi, na wenyewe saa nyingine wakiniona wananiita kwa majina hayo hayo. Kwa hiyo wana enjoy, yani wana enjoy kwa sababu inawapa courage kusema kumbe nazungumziwa namna hii, ama wanasimba kumbe wananitazama namna hii. Maana yake ana kazi ya kuenda kuthibitisha ule ubora wake kwa vitendo. Sisi tumeshafanya kazi yetu ya kuthibitisha ubora wake kwa maneno. Yeye sasa anasema mimi kazi yangu iliyobaki ni kuthibitisha ubora kwa vitendo.
Ndio. Sawa. Hongera sana. Turejee katika pointi ya msingi. Mnajiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Jumamosi. Na huu ni mchezo ambao mmetuambia kwamba ni wa maandalizi kuelekea mechi zenu za kimataifa. Kwa nini Al Hilal?
Ya, kwanza nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wanasimba ya kwamba tutakuwa na mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan. Mechi itapigwa tarehe 31 ya mwezi huu wa 8 katika uwanja wa KMC, uwanja wetu wa nyumbani. Tunacheza mechi hii ya kirafiki kwa sababu nyingi nyingi nyingi, lakini mojawapo kwanza ni kutaka kuifanya timu iendelee kuwa na rhythm ile ile iliyokuwa nayo huko nyuma. Ukiangalia timu yetu hivi sasa tayari imeshaanza kupata momentum, tayari fitness imeshaanza kuongezeka.
Ubora wa wachezaji umeshaanza kuongezeka, wachezaji wameshaanza kupata confidence, wachezaji wameshaanza kuondoa uoga katika miguu yao na akili zao na fikra zao. Wachezaji wa Simba wameshaanza kuelewa mbinu za mwalimu. Sasa ukipiga hesabu kutoka mechi yetu ya mwisho tumecheza tarehe 26, tutakaa mpaka tarehe 12 ama 13 ama 14 kwenda kucheza mchezo mwingine wa kombe la shirikisho. Maana yake tuna almost siku 17, 18 hapo. Siku 18 kukaa bila kucheza mechi kwa timu ambayo tayari imeshaanza kupata fitness, imeshaanza kupata morale, imeshaanza kupata momentum, imeshaanza kumwelewa mwalimu, wachezaji wameshaanza kupata confidence. Ukikaa siku 17 bila vitu vyote hivyo, tayari vitu vyote hivyo vinakwenda kupotea. Yaani unaanza kutengeneza hasi kwa sababu mpaka tena wapate muda ili vitu vyote hivyo viweze kurejea. Sasa ili kumaintain hiyo kitu, kumaintain fitness, kumaintain injuries, kumaintain ubora, kumaintain confidence ya wachezaji, lazima tuwaletee mchezo hapo. Na baada ya kuangalia hapa na hapa, ndipo tukampata Al Hilal Omdurman ambaye ni timu kubwa, ni timu bora, ni timu nzuri, ina wachezaji na benchi la ufundi wenye uzoefu wa hali ya juu sana. Na ukiangalia sisi tuna mchezo mgumu wa kombe la shirikisho, maana yake lazima tupate timu ya kufanana na mpinzani wetu ili kucheza naye mechi ya kirafiki. Ndio maana tukaamua kumleta Al Hilal ambaye tunaamini atakuja kutupa ushindani mzuri, na tutakwenda kwenye mchezo wetu wa kombe la shirikisho tukiwa tumepata kipimo kizuri, kipimo sahihi kuelekea mchezo huo.
Baada ya mechi hii tutashuhudia tena mkicheza mechi nyingine ya kirafiki?
Ya, malengo ni kupata michezo miwili ya kirafiki. Tayari mchezo mmoja ratiba yake imefahamika dhidi ya Al Hilal tarehe 31 na mchezo mwingine ni tarehe 7, lakini huo bado hatujampata mpinzani wake. Kwa hiyo tukishampata tutawaambia nani anakuja kucheza unyamani.
Mna nyota wenu ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania, akiwemo goalkeeper wenu mpya Musa Kamara. Na wenyewe kwenye mechi hii ya kirafiki watakuwepo, ndio waondoke ama hawatakuwepo?
Ya, kwanza kitu ambacho ningependa kuwatoa wasiwasi wachezaji ni kwamba kalenda ya FIFA inaanza kuanzia tarehe 1. Kwa hiyo kuna uwezekano wachezaji wote wakawepo. Kuna uwezekano. I'm not sure sana. Lakini sisi kwa upande wetu hatuna pigo wala pengo lolote kwa kuondoka kwa wachezaji wetu ambao wameitwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Kiidadi ni wachezaji 6 ambao wameitwa. Maana yake tumesaliwa na wachezaji 24 ambao wana uwezo wa kuitumikia Simba vizuri kabisa. Kwa hiyo hilo hatuna mashaka nalo hata kidogo. Wakiwepo sawa, wasipokuwepo sawa vile vile, kwa sababu hatuna kwa mfano kwenye eneo la goalkeeping anaondoka Musa Kamara, anaondoka Ali Salim, anabaki Abel Hussein, anabaki Aishi Manula, anabaki vile vile na Ahmed Feruz. Kwa hiyo unaweza kaona hakuna pengo hata moja hapo. Eneo la kushoto pekee ndio wachezaji wote wawili wameondoka, kwa maana ya Valentin Nouma pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, mtu wa solar system. Lakini upande wa kulia wote watatu wamebaki, katikati kwa maana ya center half wote wanne wamebaki, kwenye eneo la kiungo wakabaji wote wamebaki watatu. Kwa hiyo eneo la ushambuliaji ameondoka Steven Mukwala, wamebaki wawili, Mashaka Mashaka na Ateba. Kwa hiyo kiusingi timu yetu bado iko vile vile. Timu yetu bado iko imara kuelekea mchezo wetu wa tarehe 31.
Nyinyi viongozi kuna maandalizi ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Nje ya uwanja ndio inawahusisha nyinyi viongozi kwa ukubwa zaidi. Mmeanza kuangalia mazingira ya huko Libya yakoje, maandalizi na mambo mengine, kwa sababu siku zimeisha.
Ya, siku zimeisha, lakini bado hatujaanza maandalizi kwa maana ya mtu kwenda. Nadhani baada ya mechi hii ya kirafiki ndipo mratibu wa timu Abbas Ali Vasco da Gama ndio atasafiri kwenda Libya kwenda kuangalia mipango ya maandalizi yote imekaaje.
Mipango yenu kimataifa tayari mlikisha kutueleza ipoje, utayari wake sasa nyinyi mko tayari kuanza kwenda kuifanyia kazi mipango hiyo? Kwa sababu kuna timu nyingine zimetolewa hatua ya awali. Timu ambazo zimebaki wawakilishi wa Tanzania ni timu mbili tu, wakiwemo Simba Sport Club.
Ya, mipango ya kombe la shirikisho kwa sasa ni bado mapema mno kuanza kuiweka wazi. Kwanza tuanze maandalizi ya kuingia kwenye kombe lenyewe la shirikisho na maandalizi yake ni kucheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Al Hilal. Alafu baada ya hapo tuende tukashiriki mchezo wenyewe huo, lakini mipango ya ujumla ni kwamba lazima tufanye vizuri kwenye kombe la shirikisho, kwa maana kwamba lazima tuingie hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, lazima tuende tukafanye vizuri kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho na kuvuka hatua ambazo hatujawahi kuvuka kwa miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo ndio mipango ya ujumla, lakini mipango madhubuti kabisa unaanzia hapa kwenye mechi za kirafiki hizi, tupate mechi nzuri za kirafiki, tuweze kujipima sawa sawa, na baada hapo twende kwenye mechi yetu dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya.
Ahmed, baada ya mechi ya juzi tulimsikia kocha Fadlu akizungumza kwamba amefurahishwa na safu yake ya ushambuliaji, pia akimtaja Ateba akisema kwamba anaamini atakuja kuendeleza hiki ambacho washambuliaji wenzie wamekianzisha. Wewe hili unalizungumziaje? Kwa sababu wewe unawawakilisha pia mashabiki ambao wanatazama.
Mechi mbili tumefunga mabao 7, ni wastani mzuri wa 100%. Kwa hiyo pasina shaka mwalimu anaanza kuridhika na ubora wa kiwango cha wachezaji wake hasa eneo la ushambuliaji. Mukwala amefunga, ni mshambuliaji tegemeo ndani ya Simba. Valentino Mashaka Mashaka ameendelea kufunga ndani ya Simba. Amekuja vile vile Leonel Ateba anategemewa kuja kuingia kwenye mfumo na yeye aanze kufunga. Ukishafikia kwenye level hiyo, kila mchezaji akawa na uwezo wa kufunga, ni furaha kubwa kwa mwalimu na ni furaha kwa mashabiki.
Unajisikiaje kuona wazawa wakiendelea kupewa nafasi na wanazitumia vizuri, tofauti na misimu michache iliyopita ambako kunashuhudia baadhi ya wachezaji wazawa ambao walikuwa wakipewa nafasi, lakini tulikuwa tuoni kile ambacho walikuwa wanakifanya, lakini safari hii wanapewa nafasi na tunaona kile ambacho wanakifanya?
Kila mmoja anao nafasi ya kucheza ama ya kuanza kucheza ndani ya Simba. Swala ni ubora uliokuwa nao. Sio swala la uzawa, sio swala la mzaliwa wa hapa hapa, sio swala la kitu gani. Ni swala la wewe kuwa na ubora wa kumshawishi mwalimu akupe nafasi ya kucheza. Wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji bora sana hivi sasa, wana viwango vya hali ya juu mno, na unaweza ukaona namna ambavyo wanaonesha kiwango kikubwa kweli kweli. Kwa mfano sisi kwenye eneo letu la ulinzi, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, kote wamekaa wazawa tupu na wanafanya kazi yao ipasavyo. Kwa hiyo ni swala la ubora, na kusema kweli wachezaji wazawa tuliokuwa nao kujumlisha na hawa wapya ambao tumewasajili wote wameonyesha ubora wa hali ya juu. Mwangalie Valentino Mashaka Mashaka anachokifanya. Kila mechi bao, kila akiingia anafunga. Mtazame Yusuf Kagoma kaingia tu juzi, lakini amewakata watu ngebe vibaya vibaya. Mtazame Abdulrazak Hamza namna ambavyo ame improve, anafanya kazi kubwa. Kwa hiyo ubora ndio ambao utakupa nafasi ya kucheza ndani ya Simba Sports Club.
Ahmed, tukimalizia malizia, Ahmed, watu wanasema kwamba hawajayaona makeke ya MVP wa Ivory Coast mpaka sasa, licha kwamba amefunga goli moja na assist 3 na mechi iliyopita alionekana kubadilika, lakini bado yale makeke ya MVP bado hawajayaona.
Sijui wanataka kuona kitu gani. Siwezi nikawasemea, kila mtu na jicho lake. Lakini sisi kama Simba tumeshakiona kile ambacho anacho Jean Charles. Unajua Simba hivi sasa, kama hujui mpira usiizungumzie Simba. Yes, kama hujui, kama hauna CAF license B. Nakwambia kama huna kozi ya ukocha leseni B ya CAF usizungumzie Simba, utakosea tu.
Kwa nini?
Sababu Simba inafanya vitu vya tofauti na ambavyo wewe wa kawaida unavijua. Simba inafanya vitu vya hali ya juu mno. Kama haujui mpira, hauna UEFA Pro A license, usizungumzie Simba, utajidhalilisha na utajitukanisha. Mtu unasema Jean Charles Ahoua hakuna alichokifanya mpaka hivi sasa. Jean Charles Ahoua, Simba Sports Club tumefunga mabao 7. Jean Charles Ahoua amehusika katika mabao 4.
Wewe unakujaje kusema hujaona alichokifanya Jean Charles Ahoua? Kwenye football kilele cha mafanikio ni goli kwenye football. Kwa kama mtu anachangia kupatikana kwa goli, maana yake huyo mtu ameshafanya kazi yake kwa 100%. Na kama mtu amefunga, maana yake huyo mtu ameshafanya kazi yake kwa asilimia. Kwa hiyo wewe unakaposema Jean Charles Ahoua hakuna alichokifanya, unataka akufanye kitu gani?
Unataka waone magoli mengi mengi.
Unataka uone kitu gani?
Magoli mengi.
Kwa hiyo ukitazama takwimu zake tu hizi unaona kabisa huyu ni mchezaji wa hali. Sasa hiyo sio kila mtu anaweza akaona Teddy Tino. Kuona ubora na anachokifanya Jean Charles Ahoua ni lazima uwe na walau kozi ya ukocha leseni B ya CAF.
Sasa mashabiki wataacha kumzungumzia Ahmed.
Mashabiki hawana shida, mashabiki wanaweza wakazungumza vyovyote wanavyoweza.
Wenye shida ni wachambuzi ama
Wanaowachambua wachezaji wetu, wanaomchambua Jean Charles Ahoua. Yaani mtu yote kama hana hii kitu atakosea tu, labda kama ana karama, lakini Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye anaweza sikuvutie sana, lakini tazama utimizaji wake wa majukumu ni wa kiwango cha hali ya juu mno, na anaifanya kazi yake ipasavyo. Goli moja, asisti tatu, mshambuliaji anayecheza kiungo, mshambuliaji anayetokea pembeni. Kwa hizi takwimu ni nyingi vibaya mno.
Kwa hiyo ukitaka kukichambua kikosi cha Simba uwe na
Walau leseni B ya CAF, walau leseni B ya kocha wa CAF ama UEFA Pro A license.
Ukiangalia kiuhalisia jinsi tulivyo Tanzania, inawezekana?
Inawezekana. Sasa ndio uchague mwenyewe uizungumzie Simba kwa mazuri yake, uzungumzie Simba kwa uhalisia na ubora tuliokuwa nao, ama ujitukanishe kwa kuongea vitu usivyovijua.
Na hii ni kutokana na mabadiliko makubwa mliofanya msimu huu bila shaka.
Yeah. Mabadiliko tuliyofanya, investment iliyofanyika pale, usajili wa gharama kubwa ambao tajiri Mohamed Dewji ameufanya, lazima watu wachanganyikiwe. Ni usajili wa kiwango cha hali ya juu mno safari hii. Hakuna mchezaji wa wasiwasi hata mmoja pale. Kila mchezaji nondo Simba Sports.
Na tumeona pale, tumewaona vizuri.
Na bado hamjaona vizuri, kueni na subira, kueni na subira. Muombeni Mungu awapeni pumzi muone maajabu msimu huu.
Huu ndio mwanzo.
Ndio kwanza tuko chekechea hapo. Hata la kwanza hatujafika.
Yaani ndio kwanza tunaanza hatua ya kwanza.
Hata chekechea, hata la kwanza hatujafika. Tukishaanza kufika la kwanza, la pili, utashangaa sana mpira utakaochezwa hapa. Kama kwenye PlayStation, wa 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 goli. Wa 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 goli.
Inaonekana mmepania na mnatutisha.
Ndio ubaya ubwela. Tunakutisha wewe una timu gani? Tunakutisha wewe una timu gani?
Kishamba Sport Club.
Nashiriki ligi kuu
msimu ujao.
Na msimu ujao sawa.
Tunakuja kuchukua namba ya Simba pale.
Basi msianze kuogopa mapema, subirini.
Sawa. Mechi ya kesho kutwa itakuwa na kiingilio pale KMC.
Simba hii ukaione bure wewe Teddy Tino.
Mechi ya kirafiki ya Medi bwana.
Ndo nini?
Si bure, kirafiki.
Simba hii ukaione bure.
Ahoua. Sasa mike bure.
Ukamwone Ahoua bure. Ukamwone Kagoma bure. Wanasimba wenyewe hawatakubali. Tukitangaza mechi bure wanasimba hawatakuja. Na wanasimba watatulaumu vibaya mno tukitangaza mechi bure. Wanasimba hawataki bure hata kidogo. Wanasimba hawajazoea vya kunyonga, wanasimba wamezoea vya kuchinja. Wanasimba wamezoea kugharamika kwa timu. Waambie bure mechi wanasimba, wewe unawajua wanasimba. Wanasimba wako tayari kulipia mazoezi wakaone Simba yao. Sembuse mechi ya kimataifa dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo mechi na kiingilio. Kiingilio ni shilingi 10,000 na shilingi 20,000. Kwa Simba hii unatamani ulipe hata 200,000 kuwaona wachezaji wetu. Unakwenda kumuona Kimondo Kelvin Kijili ni wa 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 wa. Wewe ndo kamuone bure mchezaji wa hivyo. Inawezekanaje Teddy Tino? Amna. Tumeweka kiingilio kwa sababu ya kucontrol crowd ya watu, lakini hii ni Simba yenye thamani sana. Hii ni bidhaa bora mno barani Afrika. Huwezi kuiweka bure bure. Kwa hiyo kiingilio ni shilingi 10,000 kwa mzunguko na shilingi 20,000 Kwa VIP.
Na kuna jambo nimekumbuka, nimeona hata viingilio vya mechi yenu iliyopita ilikuwa imepanda. Ni kutokana na hiyo hiyo control watu kwa sababu ni wengi sana ama?
Ya, ni kucontrol uwanja mdogo, kwa at least lazima uweke kiingilio ambacho utacontrol watu. Mechi ya kwanza tulipata tabu, watu wengine walinunua tiketi na hawakuweza kuingia uwanjani. Kwa safari tukasema ngoja tuongeze kidogo tupate wachache, japo sio wachache, tupate wengi, lakini tukaweza kuweza kucontrol uwanja. Na mechi iliyopita dhidi ya Fountain tumeona hakukuwa na rabsha nyingi sana, kila mtu akapata sehemu ya kukaa. Kwa na safari hii mechi ya safari hii ina mvuto zaidi sababu ni mechi ya kimataifa. Kwa hiyo watu watakuja wengi sana. Kwa ndio maana tumeamua kuwawekea kiingilio cha 10,000 kwa 20,000.
Lakini Ahmed, si hata mara moja moja mnaamua kuwa spoil mashabiki wenu bwana, hii bure, tunakuja, mnakuja mnaangalia mechi, lakini mnajua namna ya control mashabiki pale nje.
Hawatakubali wana Simba, hawatakuja. Watatupiga bakora. Mimi wakiniona napita pale watanipiga bakora. Wewe ndio umetangaza mechi bure. Wa wa wa. Hawatakubali. Wana Simba hawajazoea kabisa dezo dezo. Simba watu wa kujigharamia. Washazoea kujispoil wenyewe.
Gharama gharama.
Washazoea kugharamika. Afu kumbuka ni tarehe 31 mwisho wa mwezi hiyo. Kila mtu kalipwa, kila mtu kalipwa. Hata nyinyi mtalipa viingilio, mtakuwa mmeshalipwa na Priska Kishamba, kwa hiyo mtalipa viingilio. Mje muenjoy. Sina kuja kuenjoy. Wewe utamuona wapi? Utamuona wapi Ateba wewe? Utamuona wapi Muzamiru Yasin wewe? Njoo muone tarehe 31.
Tutakuja kuwaona.
Njoo, njoo.
Malizia, zungumza na mashabiki wa Simba bwana kuelekea mechi hiyo.
Ya, tukutane tarehe 31 hapo KMC kwa ajili ya kuwapa vijana hamasa, moyo na morali. Timu yetu ni vijana wadogo wengi, kwa hiyo ili tuweze kufikia malengo lazima timu yetu tuwe nao karibu sana. Tuendelee kuwatia moyo vijana wetu waendelee kupambana kwa maslahi ya Simba yetu.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana huyo ni afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, mashine ya kuongea. Nimetamatisha naye mahojiano kwa namna hiyo akituelezea viingilio vya mechi yao ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Al Hilal siku ya Jumamosi saa 10 jioni pale katika uwanja wa KMC. Tutakuwepo pale kwa ajili ya kuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na mchezo huo. Nyuma ya kamera ni Omari, jina langu ni Teddy Tino.